Nilikuwa nabebaga dikwara. Sijui kama unajua dikwara. Dikwara ni mic. Kuna mic mara mbili. Kuna ile yenye unawekaga msumari. Na kuna ile ukipiga hivi toa ile toa inakuwa moto.
Hebu tuelezee venye hiyo kitu inakuanga, ndivyo sasa turudi pale hivyo penye ulikuwa unawaimbia direct hata msee akikujuanga. Hebu tuelezee dikwara ni nini?
Dikwara ni mic fake. Ni bunduki lakini bunduki fake. Unaipata? Imejengwa tu. Sawa? Kuna zingine ziko zimejengwa hadi na konji. Konji ile ya mlango hivi. Unakajua kale kadogo. Ukivuruta hivi msee anasikia kaka kaka. Msee anaguana anaona si ati nini? Shika. Shika nakupatia rahisi. Unanipata?
Anadhania ni bunduki.
Si anadhani sana hiyo riji. Lakini hiyo unajua ukiweka msumari ndani na uvurute na upige. Hiyo msumari inaweza piga msee hapa. Itoke hii pande.
Basi nikaa tu bunduki.
Sawa, nikaa tu bunduki, lakini imejengewa na huko dumping site huko Boma Mukuru. Huko ndo zimeundiwa. Unanipata? Sasa hiyo si nimekuambia hiyo msumari, kuna hii ingine. Hii ingine sasa ukishaibeba hivi, si unaweka kenena. Unanipata? Ukiitoa uvurute upige, itapiga kari sasa italia. Toa. Sawa, lakini itakuwa moto design inakuchoma mkono. Sasa unairusha rusha hivi, ushairusha rusha unatafuta kitambaa baridi. Unaweka kwa maji hiyo kitambaa. Unaifunga hivi kwa mkono ndio ikuwe cold, isikuwe moto. Juu ikiwa moto ukiweka hapa itakuchoma.
Itakuchoma.
Itachapa alama ya kitu.